Yes kabisa, usijefanya visa, tambua mimi na wivu. Usijefanya figisu figisu, tambua kabisa mwenzako mimi na wivu. Yes, sauti ya handsome boy kabisa, Dazen Simba wanyigana, mzee wa Okoto, mzee wa vyade, mzee Oreta. Naongea muda huu, sura ya mama Samia, sura ya mapenzi bwana. Leo bwana, acha nicheke kwa dharau kwanza. Ewe shabiki yangu, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Maana Relax TV hapa ndo sehemu ya umbea bwana. Yes, nadhani umesikia kanyimbo anza kukaimba hapo cha Jux bwana, akwambia sijifanya visa mimi na wivu. Yeje yeje. Oya bwana, ni noma sana. Ujamaa bwana Jux, leo ndo siku ya kumdambia dambia umbea. Unatambua Majusi na mpenzi mwingine na mwingine sina mpenzi mwingine. Na yule mwingine sina kazaa mtoto na mwingine. Nadhani unajua hapa namuongelea Vanessa Mdee ambaye ana mtoto huko. Yes, Jux naye hakuachwa nyuma. Sasa hivi ana mtoto mmoja vya Black Beauty, mtoto fulani yuko vyado, yuko right kabisa, mtoto fulani mzuri, yani ana rangi ya Kiafrikani, yani rangi fulani ya maokoto, yani rangi unaozungumzia hapa ni rangi fulani mtoto atumika right, lakini mzuri. Mtoto fulani hivi hatumii manukato ambayo yanamfanya aboleke. Mtoto fulani hivi hatumii lotion kali lakini anapendeza. Mtoto fulani hivi anapaka futa la nazi lakini yuko nature. Yaani nazungumzia mtoto mwenye rangi yake asilia, yani black African. Yes, Jux bwana ana mrembo mkali sana, ndio mpenzi wake kwa sasa ambaye ana black beauty moja kali sana. Nikasema wanaume nkibaki nao utaniuma bila kufikishia wewe mwanangu sana, shabiki yangu, kipenzi changu bwana Jux bwana, licha ya kuwa na mpenzi bwana, anasemaje bwana Vanessa, usirudi Tanzania kwa sababu na sisi tunataka tupate mtoto. Na kunongoneza shabiki yangu, anakwambiaje Jux? Vanessa usirudi Tanzania na sisi tunataka tupate mtoto. Yaani nasemaje? Ngoja nimwage mchele kwa kuku wengi ili mradi kila kuku adonye mchele wake. Nasemaje? Leo Jux amposti mpenzi wake katika Instagram na kusema kwamba da, nategemea kupata Dolidoli Samuel. Yaani nategemea kupata mtoto hivi karibuni. Ndio Juma Lokole naye akaposti kwenye akaunti yake na akamwambiaje? Juma Lokole na apitwe anakwambia, "Oh Vanessa usirudi, kwamba tunategemea tupate mtoto na mtoto mmoja hivi black beauty, mtoto fulani kiote." Wa wanangu, usiseme unamwacha mwanaume akasema eti atopata mpenzi. Uongo huo. Eti usimwache mwanamke useme eti atopata mtu wa kumkea. Ah, uongo. Kwa kuwa wanaume tupo wengi sana duniani, pia wanawake watapata wanaume. Pia kwa sababu wanawake wako wengi duniani, pia wanaume tutapata wanawake. Oya, ukiona leo umemwacha mpenzi wako kwa sababu ya mpenzi mwingine, basi wewe muache tu mpenzi wako sababu tayari kashapata mpenzi mwingine. Sababu ukilazimisha riziki, mwisho wa siku itakutokea puani, kwa sababu unaambiwa mapenzi hayalazimishwi. Chakula chochote kikiisha, usikombeleze sahani, ujue riziki yako ndio imeishia hapo mboi. Hata kukombeleza sahani haifanyi ukashiba, hata kunywa maji mengi haifanyi ukashiba. Nazungumzia ni penzi la Vanessa na Jux. Baada ya Jux kuachwa na Vanessa ilimuuma sana. Yaani hakuna mwanamke ambaye Jux ameachana naye imemuuma kama Vanessa. Huo ndio ukweli usiopingika, kwa sababu Vanessa, Jux alimpenda sana Vanessa na Vanessa alimpenda Jux, lakini Vanessa alipata mpenzi mwingine, lakini Jux lile jambo lilimuuma sana, lakini mwisho wa siku akakubali matokeo. Unaelewa? Mpaka kufikia hatua mwanaume kuimba nyimbo ya kumtakia azae salama na akae salama na mpenzi wake. Yani baada ya Vanessa kuwa na ujauzito, Jux aliimba nyimbo, kama unakumbuka kabisa, kuna nyimbo alimtakia Vanessa, Mungu amjalie azae salama, pia penzi liwe jema na huyo ambaye akampata muda huu. Hiyo ni wazi kabisa kwamba anampenda sana Vanessa, lakini ilishakuwa too late time, ni muda wake umeshakwisha. Kwa hiyo haina budi kukubali matokeo. Yaani gazeti la jioni unakubali tu bwana, ili gazeti lishaisha muda wake bwana. So shanielewa, ndio ilitokea Jux kwa Vanessa, na mpaka leo hii kumzungumza kwamba Vanessa na Jux ni kitu gani, ni mke gani ambaye anampenda Jux, atakwambia Vanessa, sababu ni mwanamke ambaye amekaa moyoni. Lakini leo hii kwa sababu riziki ya Vanessa ishaisha wakati wake, ni riziki inazungumzia riziki ya Vanessa. Si unajua Vanessa alikuwa mpenzi wa Jux, kwa hiyo riziki yake imeshakwisha na Jux kavuguza maumivu yake, kaguza kidonda. Sasa hivi ana black beauty fulani hivi, mtoto fulani mkali, mtoto fulani wa Kiafrika, mtoto fulani ana nyama nyama fulani hivi. Kwanza Jux anakuambia mimi bwana sipendi wanawake wenye kuboa, napenda nyama kidogo alafu napenda mifupa kidogo. Yaani mwanamke asiyekuwa na zigo la kuvimba sana. Yaani hataki mwanamke ambaye ana nyama nyingi. Yaani mpaka peteleza. Anataka mwanamke ambaye mwenye nyama kiasi, pia mtoto fulani rangi fulani ya Kiafrika. Ukimwangalia Vanessa rangi fulani ya Kiafrika, na ukimwangalia mtoto pia ana rangi fulani ya Kiafrika. Jux hataki mipapai. Jux anataka mtoto fulani beauty bwana. Jux anatarajia kupata mtoto jamani. Hii ndio skendo ambayo iko mezani. Yaani huu ndio umbea uko mezani kwamba riziki ya sasa hivi ni ya mwanamke mwingine kwa ya Jux, star mmoja hivi, mzee anayejua kuvaa mjini, mtu mwenye swaga zake, mtoto fulani akiimba bwana tamani aimbe tena. So unajua Jux haya boy kwenye flavor. Jux bwana ni msanii kweli, nikizungumza msanii na mzungumza msanii kweli. Jux akiimba ngoma ya mapenzi wewe utoki, utoboi. Yes, akiimba nyimbo ya mapiano sasa hivi Jux wewe utoboi. Oya, Vanessa mbona kaacha mwanangu sana, amemwacha mwanaume ambaye alikuwa tayari yani ana ramani nzuri kwenye maisha. Vanessa hapo umefeli. Kumwacha Jux umefeli. Ila Jux mwanangu kaza, mtoto mzuri huyo, mtoto mkali mwanangu. Mimi nimemuelewa. Yaani wewe ungemwacha tu mimi ningepita naye. Dazi nikisimba nyingine. Yaani ungemwacha tu Dazi ningesema oh, lazima nipite naye la kutania bwana Jux. Yes kabisa. Mimi nampenda sana mtoto ambao umemchukua sasa hivi kwa sababu ukiona nafasi yako imeisha kwa mtu fulani, usilazimishe nafasi kwa sababu wakati ni ukuta. Ukilazimisha wakati utashangaa ukuta unakudondokea afu unakuvunja miguu. Yaani nazungumzia mahusiano huwa hayalazimishwi. Mungu amekupangia yule mtu umuache afu umrudie, basi mtakaa kwa muda mtarudiana. Lakini kama Mungu hajapanga mamrudiane, usilazimishe mapenzi. Na kubali kitu kimoja, mwanamke yeye ndo akili kwamba bwana, nimechoka, nimetembea, nimezunguka, nimeona wewe ndio mwanaume sahihi wa kuishi na mimi, kwa sababu niona wote nilioishi nao hawaendani na mimi. Kwa hiyo ndio mwanaume sahihi. Kama unampenda bado mpokee, ila kama umpendi achana naye. Kwa usilazimishe wewe mwanaume kwenda kumbembeleza au baby na kuomba nisamee. Mwisho wa siku kitakuta kitu ambacho kitachokukuta mwanangu, utashindwa kusema lolote kwa Watanzania, utashindwa kusema chochote kwa Watanzania, utaziba uso wako, kwa sababu mwanamke akichoka kachoka. Ndio ilivyo mwanangu. Yes kabisa. Jux gode gode mwanangu, tunatarajia kupata mtoto inshallah. Mungu atufanyie wepesi, tumpate mtoto wetu, tumkumbatie, tuseme wow wow wow, na sisi tubembeleze kama anavyobembeleza Vanessa Mdee. Yes, mimi ni Dazen King Simba Nyigani za kung'ana na kupeleza. Wanasemaga handsome boy sana matunzo, sura ya mama Samani, sura ya mapenzi. Naongea time hii. Oya mwanangu, subscribe, comment na kuleta yangu pendo kabisa ya Relax TV. Muda huu mimi nasemaje? Ni usiku mwema na kupenda worship beke.